Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Kilichonileta hapa ni angalau kutaka kuwafahamisha watu wetu hatua ambazo labda mmefikia kuhusiana labda na kesi ya Wizgang. Mmefikia hatua gani labda?
Kesi ya Wizgang, yani sasa ambao wanasimamia hapo ni familia, kwa sababu familia ndio ishakabidhiwa kila kitu.
Ko michango ni kama yametolewa na amefikia ukingoni.
Ya michango imetolewa na bado wanaendelea, kwa sababu wale ambao wana moyo na ambao wanampenda bado wanaendelea kuchangiza.
Na kwenye kufanya michango yenyewe labda mlikuwa mnatarajia angalau mtu mmoja kama msanii, tuseme kisanaa, alikuwa anatakiwa kuleta kama kiasi gani cha pesa?
Yani kwa gisi ninavyojua ni zile ambazo utajisikia wewe.
Hii imekuja labda kwa nani? Mtu anaweza katamani angalau kupata chimbuko. Ni wasanii kama wasanii wenyewe wamehimizana au labda ni uongozi wa wasanii ndio umefanya hivyo? Uongozi labda wa After All Brands ndio umehimiza wasanii kwamba inabidi tuchangie angalau.
Alianzishaga hiyo mada ni nani, Kizo Boy alinifuataga hapa nyumbani. Na hicho kipindi tena nilikuwa pigwa na malaria. Akanifataga hapa tukawa tunaongelea hayo mambo. Yeye ndo alianzishaga mada. Na kwa sababu kuna hela baadhi tulikuwa tushazitoa tukapatia familia, yani mimi na bosi wake pamoja na mke wake yule mkubwa. Yule mke wa yeye Wizi. Kuna hela alizitoaga na sisi tukatoa hela tukaenda kupatia familia. Sasa mimi sijui familia ilipeleka hizo hela wapi, sijui alipeleka kule aizaje. Sasa yanakuwa ni mambo ya familia, sasa nikaingilia zaidi sana. Sasa yeye ndo akatoa hayo mawazo ya yani wasanii wachangize. Kwa sababu alisemaga sasa tutakuwa na upendo gani? Ni upendo tu wa msiba. Inatakiwa kila shida ya msanii, wasanii wenzake wawe sambamba naye. Tukaongelea hayo mambo, yeye akatoka hapa kaenda kuongea, sijui inasaulika jina lake. Akaongea naye wakamalizana kule, ndo akawa anaambia wasanii wengine, wakina Nyago wakajitokeza, wakina Diki, yani wasanii wote kabisa walijitokeza kwa moyo, ndo wakaanza kuchangiza, wa Marekani wakachangiza vitu kama nayo.
Ni kama kuna muda hiyo kitu ilikuwa na vibe, lakini mwisho wa siku tuseme wiki moja sasa kidogo ni kama inapoa. Mchango umeshakamilika, idadi ya pesa au
Yani kuna hela, yani hela ambazo zinatakiwa kule washaenda kukabidhiwa familia. Sasa hapa tunachokisubiria ni familia kwenda kule kumtoa, kwa sababu familia ilikataa wasanii kwenda kumtoa mwenzao.
ilikuwa inahitajika labda kiasi gani cha pesa mfano?
Kule tuliambiwa inahitajika 500,000 na pesa ambazo zilikongolewa yani zaidi ya 500,000. Sasa ikabidi kwanza watoe zile, ikionekana kule kuna shida nyingine ndo wanaongezea.
Sawa, kwa tutegemee labda kumuona muda wote labda kuanzia sasa.
Yani hapo sasa inategemeana na familia, ndo mnaweza enda sasa kuuliza familia tutamuona Wizgang lini, kwa sababu wenyewe ndo wameshakabidhiwa kila kitu.
Sawa, Wizgang kufungwa kidogo inakuwa kama ni kitu ambacho kwa namna nyingine ni kama kinataka kufanya shughuli ya After All Brands kidogo kupoa poa. Hii pia ipo vipi labda kwa kuielezea kwa machache, ndo hivyo au labda pengine kuna mambo ambayo mnaandaa tu kawaida?
Lazima ipoe na lazima, kwa sababu yule ni kwanza ndo CEO nani wa After All Brand, na lazima ipoe. Ni kama tu msanii mwingine hata Aratoni akifungwa lazima ipoe. Yani msanii yoyote wa After All Brand akifungwa au akipata shida lazima kwanza After All Brand ipoe. Kwa sababu hamwezi mkawa na furaha nyinyi afu mwenzenu kule yupo kwenye matatizo, hapana, na haipendezi.
Mara mwisho labda kuongea naye alikuambia kwamba yupo vipi, namna ambavyo labda anakuwa anaishi,
Mimi sijaongea naye. Sijaongea naye, ila tunaendaga kuuliza hali yake kwa mke wake. Kwa sababu yeye huwaga anafanya hao watu wa kwenda kuangalia wafungwa kule. Akifika anamuomba simu, anampigia mke wake, anamwambia hali yake. Huku naendelea hivi, naendelea hivi. Mke wake ndo anatupa sisi taarifa sasa.
amesheviwa nimeona.
Lazima mfungwa asheviwe. Hiyo waga ni lazima. Hata ni wa kike utasheviwa tu.
Sawa. Kwa hapa kwetu kidogo kunakuwa na mambo ambayo yanaendelea. Tukiachia mbali labda issue ya Wizgang ambayo pengine unaweza ukawa umeshaelezea kwa machache. Kuna mdada fulani hivi nafikiri kwa namna fulani pia unaweza ukawa umekutana na clip yake. Anaitwa Aline. Sijui kama unamfahamu au bado hujawahi angalau kukutana na clip.
Yule mdada ambaye anaumwa hivi.
Najua nishakutana nayo, anaumwa mguu. Nishakutana nayo.
Ni dada ambaye labda unamfahamu au ndo mara kwanza kidogo unamuona?
Ile sura sio ngeni kwangu. Nadhani nishawahi kutana naye kabla hajawa hata mgonjwa, ila ni muda mrefu sana. Sijui tuliwahi kukutanana kwenye haya mambo ya
Shosho, sherehe sherehe au
sio hata sherehe, ni nani hospitali tu, haya mambo ya wajawazito kwenda kwenye vipimo, najua hivyo.
ukiwa labda kama msanii, ukiwa labda kama kioo cha jamii, ukiwa kama tuseme boss lady, kipi ambacho labda pengine unaweza ukawa unacho kama comment kuhusiana labda na hiyo ya kwake?
Ya yule dada yanaumiza. Yanaumiza kama sisi ambao tushagawahi kupitia matatizo. Yaani lazima umie na ile nani ya yule dada. Mimi namuonea tu huruma na tuzidi tu kumuombea Mungu, kumfariji. Mungu awe katikati ya familia yake, kwa sababu yeye pale ndio tegemezi ya familia. Na mtoto bila mama hapana, hayo maisha hayaendi. Yeah.
Nilijaribu kuzungumza na Chocolate, kuna kipindi fulani tulikuwa naye pale, alienda kumwangalia, akasema kwamba kidogo huyu mdada sio kwamba tu anahitaji msaada kusaidiwa labda kwa hela au labda kusaidiwa kwa kitu ambacho pengine kinaweza kikaonekana mbele ya kamera. Mtu yoyote labda anaweza akajitokeza kwenye kumsaidia, angalau kumtembelea, mfano kumsaidia kuosha vyombo. Wewe kama wewe labda upi ambao unaweza ukawa unao pia kama ushauri kwa watu ambao wanaweza wakawa wanatazama kuhusiana labda na magonjwa yake?
Hiyo ni Chocolate ndio kisa aliongea. Aliongea vizuri. Aliongea vizuri. Tena mimi kuna yani nitajitahidi niende nikamuone, japokuwa mimi sipendagi kila kitu changu au nikitoa msaada wangu kama magonjwa au kusaidia watoto yatima au uwanjani nitoe hadi TV juu ya sipendagi. Mimi nitaenda kwa muda wangu, nitaendaga kwa sababu kwake nitauliza, tutaenda kama ni vyombo tutakuwa tunaenda kumsaidia. Sema na mimi nilianza kuona hayo mambo yake, mtoto wangu huyu wa pili, huyu wa kike alikuwa ni mgonjwa sana. Aliumwa sana ya. Ndo nikashindwa kufanya hicho kitu, kwenda kumtembelea, lakini naamini Mungu akibariki nitaenda kumuona.
Labda inakuwa inaleta picha gani kwa mtu ambaye anaweza akawa alikuwa mzima zamani lakini anajikuta kwa situation ambayo pengine inaweza ikawa ni ngumu kwake? Kama labda zamani alikuwa tu anaonekana ni mdada mzuri hivi, kwako labda inaweza ikawa kama funzo gani kwa watu ambao labda pengine wanaweza wakawa wanatuangalia au madada madada?
Kwanza hapo kuna funzo, na kwenye maisha lazima funzo iwepo. Yule dada, yani watu wengi kwanza wajifunze kitu kwake. Kwa sababu kipindi labda unaona hichi kipindi cha uzima, naweza nikawa ni mzima mimi, najikuta yani najifanya brandi za kijinga za madada zenu, najifanya brandi za kijinga nini, yani sitaki kusalimia mtu, sitaki kumsaidia mtu nini na nini. Alafu kipindi cha matatizo nataka nisaidiwe. Ila sijasema eti kuhusiana yule dada eti alikuwa ni hivyo. Yani natoa kama mfano. Si unaona kwenye maisha ishi na kila mtu vizuri. Na kwa gizi ninavyoona huyu dada anavyosaidiwa, watu wanamjali, imenipa picha fulani huyu dada alikuwa anaishi na watu vizuri. Kwa sababu angekuwa na nyodo kwa watu, wasingemsaidia. Kwa sababu mtu huwaga na kile kitu, kuna maneno yanaishi katika moyo na kuna vitu vinaishi. Utakutana kwa sababu ashakuwa mgonjwa ndio nijishushe kwake, hapana. Lakini kwa sababu aliishi na watu vizuri ndio yule anasaidiwa na watu wanazidi kumjali. Na naamini kuna majirani pale vile wanamsaidia kazi, mume wake nini, unaona kitu kama nayo.
Anadai kwamba marafiki kidogo sio sana mara baada ya kuanza kuumwa. Unalipi labda kuhusiana na marafiki?
Inawezekana kwa sababu marafiki, na rafiki mzuri ni wa kipindi cha shida. So rafiki tu wa kipindi cha raha, kuko nani, kuna uzazi tupige ya nani ya pikipiki, yani tunaenda kule, hapana. Yani pale ndo sehemu rafiki sasa inatakiwa aonekane ni rafiki kweli. Unaona? Na ajifunze kitu kwa sababu marafiki si wamemtenga. Kisa matatizo ya mguu, atapona yeye nani hata kufa na kitu atapona. Ajifunze kitu sasa kuishi na marafiki, yani rafiki yake mkubwa au mume wake, na Mungu akimsaidia akipona ampende mume wake, amheshimu, kwa sababu mwanaume ana mapungufu yake na ajitahidi avumiliane na hayo mapungufu ya mume wake, kwa sababu mume wake amepambana na majukumu yake, si ndio? Yani na yeye akipona apambane na mume wake, na mume wake ndio awe rafiki yake.
Yaani awe rafiki wa maisha yake mume wake. Yaani asiende tena na pasa pasa, sijui yule rafiki yangu tulisomaga naye, huyu tulikutanaga naye sehemu fulani nini na nini. Yaani rafiki yake akuwe tu ni mume wake. Yule yani kama watafanya umbea wafanye umbea na mume wake, kama ni nini wafanye na mume wake. Yeah.
Swali la kizushi, upo kwenye mahusiano na mume wako Juma Mboto, unahisi kwamba Juma anaweza akaja kuwa kama yule mshikaji au kwa namna ambavyo labda unaona mahusiano yako yanaenda?
Yeah. Yuko kama yule, na kwa wakati mwingine anaweza kumzidi kwa sababu nishawahi kupitia mambo ambayo yule dada ya kumzidi yule dada kipindi niko na huyu mwanaume kwenye mahusiano. Sawa? Alishawahi kunipambania ambavyo labda wewe huwezi ukampambania mwanamke yoyote. Na ndio maana huyu mwanaume hata watu waseme nini, uwaga nampenda sana. Sawa? Yaani uwaga yupo tayari anani aingie kwenye shimo kwa sababu yangu.